Bwana aweze kusimama nayo. Iwe ni biashara changa, iwe ni ndoa changa, iwe ni chochote ambacho unakianzisha, ni lazima tumwambie Mungu, simama na hili. Yeye ndo anayeweza kuliinua, yeye ndo anayeweza kulistawisha. Na kama si zuri, unapomwambia simama na hili Bwana, ni kweli anasimama nalo. Ni kweli anasimama nalo. Maadamu umetamka kwa kinywa chako, ukamkiri Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamwambia simama na hili ninalopitia, hakika Mungu atasimama nalo mpaka mwisho. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kuna mahali ambapo umekwama katika tembea tembea, katika kutafuta tafuta, kuna mahali ambapo umestuck, umesimama, huwezi tena kuendelea mbele, huwezi tena kusimama, huwezi tena kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unatamani kuendelea nacho. Saa hii na muda huu, neno la Mungu limekuja special kwa ajili yako. Limetazama namna unavyotamani mtu wa kusimama naye. Mungu amekuona namna unavyohangaika huku na huku, unajaribu kuwasimulia marafiki, jamaa na ndugu, lakini bado hawawezi kusimama na wewe. Bado unajiona uko peke yako. Namna unavyoendelea kusimulia matatizo yako, changamoto, shida zako, ndivyo unavyoendelea kulikuza lile tatizo. Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye huoni mlango wa kutokea. Umekuwa ni mtu ambaye unakuwa kama tena unaongeza tatizo, kwa sababu unaowaambia ni wanadamu ambao wanaweza wakasimama na wewe kwa muda mfupi sana. Hawana uwezo wa kusimama na wewe mpaka mwisho. Hebu badilisha mawazo yako jioni ya leo. Mtazame Kristo. Uangalie msalaba. Mwambie Bwana, simama nami katika hili. Mwambie Bwana, angalia hapa. Nahitaji kusimama na wewe. Nimechoka mwenyewe. Mwenyewe siwezi kuinuka tena. Na kuhitaji usimame na mimi katika hili. Haleluya.